Kila mmoja kwenye maisha ana ndoto kutimiza lile aliyotalo. Kwenye maisha kuna mengi yatakufurahisha na mengi yatakuhuzunisha. Swali ni je, unawezaje kustahimili hivyo viwili? Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, waziri mwenye dhamana maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla ameandika yafuatayo yenye hamasa katika maisha yetu kila siku, na hapa nayasoma kama alivyoyaandika. Acha wakutuhumu wakuhukumu, wasikuelewe, wakusengenye, wakupige fitina. Usiumbe maoni yao si shida yako, harakati zao si shida yako. Sisi walimwengu ni wagumu sana. Tabasamu, endelea kutenda wema, simama kwenye ukweli wako, baki kuwa wewe halisi. Chochote watachokisema au watakachokifanya kisikutoe njiani, kisiondoe uzuri na thamani ya kazi yako. Endelea kung'aa. Mungu hajawahi kukuacha peke yako, ndio maana upo hapo ulipo. Jiulize, Mungu amekuvua mangapi mpaka leo upo salama, unadunda, unatabasamu? Jiulize, kama aliweza hayo magumu makubwa uliyoyapitia, anashindwaje hili linalokukumba leo? Mtangulize Mungu mbele, hautaogopa wala kwa lolote. Mungu ni mwema wa kila jambo. Mungu anajua zaidi safari yako, anakujua zaidi dhamira yako, anayejua zaidi nafsi yako, atakupeleka alipokuandalia. Jitihada zako ni kazi bure kama huna Mungu kwenye safari yako. Kama alimnusurisha Saidina Yunus kutumia samaki, ama basi huu kwako ni mtihani mdogo sana. Na kwani ukijui kisa cha Saidina Ayubu ama kisa cha Saidina Yusuf haitoshi kuwa mafunzo kwako? Jipe moyo, songa mbele. Mungu yuko pamoja na wewe, anajua zaidi unapoelekea, anaendesha maisha yako. Acha kufunga break, enjoy the ride. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kate Ranyo Voiceman.